Kufuata kawaida ya ulimwengu huu, mambo mengi. Ikiwa wewe kweli umeamua kumfuata Mungu, asilimia kubwa ya mambo unafuata kwa namna ya ulimwengu huu, haufuati kwa namna ya uweza wa Roho Mtakatifu. Yapo mambo mengi ambayo utakuwa unamtenda Mungu dhambi, kwa sababu unapofuata kwa namna ya ulimwengu huu, asilimia zote utakuwa haumchi Mungu anayestahili, isipokuwa utakuwa unamcha Ibilisi, nguvu za giza. Na ndio maana asilimia kubwa sana ya watumishi wa Mungu, sitaki kuhukumu, bali nataka tuseme tu habari za ufalme wa mbinguni, wameitwa vizuri, wanyenyekevu vizuri. Kadri wanavyozidi kupata mafanikio, wasipoweza kuyahimili hayo mafanikio, wanajikuta wamemezwa na dunia ghafla. Kwa sababu unakumbuka wakati Yesu alikabidhiwa milki yote ya dunia na Ibilisi, Yesu alikataa kwa sababu alijua atakapovitumainia sana vitu vya dunia, jicho lake likiwahi kuvitazama hivyo vitu, atajikuta amemsujudia Ibilisi. Sio kwamba tusifanikiwe ama tusifaulu, lakini nataka tuone hii hekima iliyoko hapa. Mtu anapowahi kutazama vitu vya dunia badala ya kutazama ufalme wa mbinguni, badala ya kumtazama Mungu aliyemuita, ni rahisi sana kumsujudia shetani kupitia vitu vya dunia. Na ndio maana unakuta mtumishi alianza vizuri, anapokuja kuipata neema sasa akafanikiwa, sasa akaanza kupata majumba, magari, akaanza kupendeza, suti kila wakati. Sisemi kwamba naongea kwa ubaya ama kukejeli, ila naongea tu kwa hii hekima, tuitambue hekima iliyoko hapo. Ghafla asipoweza kuhimili kwenye ufahamu wake, asipokuwa na ufahamu mzuri wa kuhimili yale mafanikio, unamkuta sasa amebadilika, anaanza kumsujudia shetani kupitia vile vitu badala ya kumtukuza Mungu. Nilikuwa naangalia mtandaoni wakati fulani, mtumishi fulani alikuwa anakemea sana dhambi. Ni mtumishi ambaye amejulikana kwa kukemea sana dhambi, lakini akanunua kigari fulani akawa anakitumia. Mwisho wa siku amekuja kununua kigari fulani, anaanza kujivuna na kujitukuza, anaanza kujivuna, anaanza kujitolea hesabu mtandaoni. Maandiko yanasema kuweni navyo kama hamna. Na mwisho wa siku nikasikia yule mtumishi amepata ajali, sijui ni watumishi wake wamepata ajali eneo fulani, na hilo ndilo kosa alilolifanya, kujivuna, akasahau kumpa Mungu utukufu. Wengine wanajifananisha kwamba wanampa Mungu utukufu, kumbe wameingia kujitukuza wao. Yaani anamweka Mungu kama bosheni, kumtaja kama bosheni, lakini ukweli ni kwamba anachotaka ni yeye ajulikane, ni yeye asifiwe. Sasa Yesu hayuko hivyo. Kama Yesu alikuwa anaongea na Mafarisayo na Masadukayo na waandishi, na wakati alikuwa anaongea nao alitazama mioyo yao akawajua vizuri kabisa mioyo yao. Kwa hiyo kabla mtu hajamuuliza swali, Yesu alishamjua moyo wa yule mtu, yule mtu ana nia nini juu yake, na sio kujua kwa kuhisi kama sisi leo watumishi wa Mungu, unakuta mwingine anahisi kabisa hivi, anahisi kitu alafu anafikiri amejua, hajawa na uhakika, anakaa katika kuhisihisi. Yesu alikuwa anajua wazi kabisa, na bado alikuwa si mtu wa kujitukuza. Alikuwa anajua wazi kabisa mtu anavyokuja, na anamjibu kila mtu sawasawa na upumbavu wake, anamjibu kila mtu sawasawa na kutokujua kwake, anamjibu kila mtu sawasawa na vile mtu alivyo, kwa sababu anajua tayari mawazo ya moyo wa mwanadamu. Sasa wewe leo unakaa pale unajifanya unampa Mungu utukufu kana kwamba unampa utukufu, kumbe unataka wewe usifiwe, unataka wewe uinuliwe, unataka kujiinua wewe. Mungu anakuona, na shetani ni rahisi, akisha kuona tayari shetani amekuona. Kwa hiyo shetani kuingiza uharibifu katikati ya hizo mali ni kitu kirahisi sana. Siongei ya kwamba watu wasipate mali. Yesu alitoa ruksa akasema, hapo zamani hakuna mtu aliweza kumwacha baba yake na mama yake, mke wake, watoto wake, mashamba au ng'ombe zake au mali zake akamfuata yeye, lakini leo ametupa nafasi hiyo, tuna nafasi hiyo kuvipata hivyo vyote na baadaye ufalme wa mbinguni. Tumepewa hiyo nafasi kabisa, lakini kuna kahekima tunapaswa kuwa nako pale ndani pale, ili ya kwamba tusienende kwa namna ya ulimwengu. Andiko linasema kwa kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Maana yake huyo mfalme wa anga sasa, hapa umeona huyo mfalme wa anga amefunuliwa, anafanya kazi kupitia nani? Mama wa makahaba, malkia wa anga. Kuzimu imejitenga vipande vipande, kipande cha kwanza angani, kipande cha pili baharini, kipande cha tatu nchi kavu. Kipande cha kwanza angani, mapepo hayo yametawala humo. Kipande cha pili baharini, majini hayo yametawala humo. Kipande cha tatu nchi kavu, mizimu imetawala.
Yote ni maroho machafu, ni majeshi ya roho wachafu yametawala pande zote hayo, na ndiyo yanafanya kazi kumtumikia kuzimu. Sasa unajifunza hapa, anasema mstari wa 3, ambao zamani sisi sote nasi tulienda kati yao katika tamaa za miili yetu. Unaona sasa hapa kilichotufanya kuenenda zamani katikati ya hayo yote, kuambatana na wana wa uasi, ni tamaa za miili. Na hata leo shetani ili ampate mtu vizuri, anaanza kwa kuamsha tamaa za mwili. Na ndiyo maana kila siku tunaongelea haya mambo juu ya vyakula, vitu tunavyotazama kwenye TV, vitu tunavyotazama kwenye mitandao, simu za kwetu, vitu tunavyotazama kupitia mfumo mzima wa utandawazi, vitu vya halifu, kupitia hivyo vitu, kupitia mavazi, ndiyo vitu ambavyo vinaingiza wengi kuzimu kwa wingi, kwa sababu unaona hapa amesema tamaa za miili yetu. Ingelikuwa ngumu sana watu kuingia kuzimu, watu kukamatwa na ufalme wa mbinguni, ingekuwa shetani hajaingia kwenye tamaa za watu, shetani hajakamata matamanio ya watu. Lakini ili shetani akamate nafsi za watu, anatafuta kwanza matamanio ya watu, anatafuta kwanza udhaifu wa kwako. Udhaifu wako uko wapi? Upo kwenye ulevi. Anatumia ule udhaifu, maana ndipo tamaa yako inapowaka. Udhaifu wako uko wapi? Udhaifu wako uko kwenye pombe, upo kwenye uzinzi. Anatumia matamanio ya kwako. Udhaifu wako uko wapi? Udhaifu wako upo kwenye uongo. Anatumia uongo ndani yako, umbea, ufitini, unafiki, ndio anatumia, maana ndio matamanio yako. Kuna mtu hawezi kunyamaza akipata kitu mara moja kwa jirani yake wakati ule ule. Kuna mtu hawezi kunyamaza akiona jambo lolote mara moja kwa jirani yake wakati ule ule. Umbea, uongo, chipukizi la unafiki linaanzia hapo. Ufitini linaanzia hapo, na shetani naye anamkamata huyu mtu kwa hapo hapo. Ndio matamanio ya mwili hayo. Kwa sababu mwingine anaweza kusema sio mzinzi, mwingine anaweza kusema sio mlevi wa pombe wala bangi wala sigara yoyote, lakini ulevi wake upo kwenye unafiki, upo kwenye umbea, ufitini, uongo. Na shetani anakamata hicho, maana ndio udhaifu wa kwake, ndio mlango, ndio ufunguo wa kupitisha nguvu za giza. Na hayo ndiyo matamanio ya mtu, mpaka mtu kuweza kutoka kwa jirani yake, kutoka nyumbani kwake akakimbia nyumba ya jirani kupeleka umbea tu, ufitini, unafiki. Maana yake ndani yake kuna tamaa ya hicho kitu iliwaka, alitamani kwenda kueneza ufitini. Kwa maana hiyo shetani anakikamata hicho. Uchoyo, wizi, yote yanatokana na tamaa mbaya. Sasa anaendelea kwa kusema tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia ya watoto wa hasira kama na hao wengine. Tukisoma Warumi 12 mstari wa 2 anasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na kumpendeza na ukamilifu. Yaliyo mema na kumpendeza na ukamilifu, mpate kugeuzwa na kufanywa upya nia zenu. Sasa pale umeona kwenye Waefeso anasema mapenzi ya mwili na ya nia. Sasa hapo unasema mpate kugeuzwa na kufanywa upya nia zenu. Kwa hiyo kumbe nia zinapaswa kugeuzwa na kufanywa upya, ili ya kwamba mtu asifuatishe namna ya ulimwengu, asifuatishe mapenzi ya mwili wake, afuatishe mapenzi ya Roho Mtakatifu, mapenzi ya ufalme wa mbinguni. Kuna namna ya kufanywa upya na kugeuzwa nia zetu, ili ya kwamba tusinie tena katika uharibifu, tukanie katika wema, tukanie katika utakatifu. Sasa ni kwa nini tumepita kwenye haya? Tumepita kwenye haya kwa sababu ili ya kwamba shetani afanye kazi kupitia malkia wa anga, malkia wa bahari, malkia wa kuzimu, kwa mifumo yake yote umalikia huo, lazima akamate nia za kwetu, lazima akamate miili ya kwetu. Akishakamata nia za kwetu, maana yake anaendesha dhamiri zetu. Tutaanza kudhamiria mabaya, tutaanza kudhamiria matamanio ya uharibifu. Kwa hiyo anayakamataje? Mara nyingi sana Anayakamata kwa kupitia vyakula, anayakamata kwa kupitia maneno, kwa kupitia uzinzi, kwa kupitia uasherati huo, tamaa mbaya. Na ndiyo maana mtu anaingiziwa uchawi kwa kupitia manuizi mabaya. Dhamiri ya mtu inakamatwa, nia za mtu zinakamatwa. Akishindwa kukupa chakula, unakuta kahaba ili amkamate mume wa mtu, ili amlishe uchawi, atatafuta chakula kizuri, atachanganya mle kwenye kile chakula, mwisho atamlisha yule mtu. Kwa hiyo yule mtu mwisho wa siku atakamatwa fahamu, mwisho wa siku nia zake zitakuwa tayari zimetekwa. Na ndivyo ilivyo kwa umalikia huu wa kuzimu, ili akupate wewe. Kwa sababu ukikuta kahaba yule anakukamata kwa chakula, kwa sababu gani? Ili apate kuzini na wewe, ili apate nafsi yako. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mithali 6, anasema 26 mstari wa 6 unasema hivi: maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate, na kahaba humwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani. Maana yake ni kwamba huyu kahaba anapompatia mtu chakula kizuri chenye madawa, uchawi, ni kusudi ya kwamba aipate nafsi yake iliyo ya thamani. Akishapata nafsi yake iliyo ya thamani, atapata vile vitu vya thamani kutoka kwake. Ni ili ya kwamba apate mkate, apate pesa. Ndicho kitu kinachoendelea siku ya leo, kwamba ili roho ya ukahaba ifanye kazi kwa spidi duniani, lazima shetani avune nafsi nyingi. Shetani haitumii roho ya ukahaba duniani bure. Anaitumia roho ya ukahaba kusudi kuzipata nafsi za watu zilizobeba vitu vya thamani. Anawapata wale makahaba. Kwa nini shetani anawapataje watu kuwa makahaba? Anawapata watu kuwa makahaba kwa kuanza na umalaya, kutafuta mkate, kutafuta utajiri, kutafuta pesa nyingi. Huo ndio mkate. Na mwisho wa siku sasa wanaingia kwenye ukahaba kuchukua nafsi za watu. Mwisho wa siku wanaanza kunasa nafsi za watu. Mtu aliamua kuacha maisha kabisa yaharibike, akaamua kuuza mwili wake. Huo sasa alikuwa anaufanya umalaya ili apate mkate, ili apate gari zuri, ili apate iPhone, ili apate nyumba nzuri, ili apate chakula kizuri, ili aishi maisha ya starehe. Mwisho wa siku sasa, shetani akikwisha kukichukua ile nafsi yake ya thamani ndani yake, atatambua nimepoteza kitu, nimepoteza kibali, nyota yangu haipo tena. Sasa na yeye ataanza kutumika kwenda kuganga watu, kuloga watu, ili ya kwamba apendwe. Kwa sababu gani? Ili apate zile nafsi za wale watu zilizobeba vitu vya thamani, ili ampate tajiri fulani, ili ampate mtu mwenye mafanikio fulani. Ataanza kwenda kuloga, ataanza kwenda kutumika kwa namna hiyo, ili apate ile nafsi iliyobeba vitu vya thamani. Na mwisho wa siku utakuta sasa dunia inaangamia. Kwa sababu gani? Mama ametumika kwenye mfumo wa ukahaba na umalaya kuja kumwangusha baba, ambaye baba ndiyo kichwa cha kanisa, ikiwa mama ndiyo kanisa lenyewe. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta madhabahu ya ufalme wa mbinguni wameigeuzia kwenye madhabahu ya ufalme wa kuzimu. Mwisho wa siku sasa mama wa makahaba anaanza kufanya kazi kupitia hawa watu. Ukisoma kitabu kile cha Ufunuo 21 ule mstari wa 2 na mstari wa 9 anasema hivi: nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Yaani huyu mtu sasa akapata kufunuliwa katika maono. Huyu ni mtakatifu, anaona vitu vitakatifu, anapokea vitu vitakatifu kutoka mbinguni. Akaona mji mpya, ule mji mpya, Yerusalemu mpya, umekwisha kuandaliwa kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Huo mji mpya. Mstari wa 9 unasema, akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, naye akanena nami akasema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo, ule mji mtakatifu Yerusalemu, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Tumetaka kuliona kanisa, uhalisia wa kanisa ambao Mungu alikuwa anataka alione hapa duniani, uhalisia wa kanisa ambalo Mungu alikuwa anataka alione hapa duniani. Huu mji mpya, Yerusalemu mpya, ndio uhalisia wa kanisa ambalo Mungu alikuwa anataka alione hapa duniani. Yesu akasema yeye ndiye kichwa, kanisa ndiyo bibi harusi. Maana yake kanisa ambalo Mungu alikuwa anataka alione hapa duniani ni mfano wa Yerusalemu mpya hii ambayo mtumishi wa Mungu huyu aliiona inashuka kutoka juu mbinguni. Lakini ukienda kusoma Ufunuo 17:3-5, anasema akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Nikamwona yule mwanamke amelewa na damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu. Na yule malaika akaniambia, kwani kustaajabu? Mji mpya, Yerusalemu mpya. Umeona Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machafuko yote, anakuja kufunuliwa kama miji, kama taifa, kama falme. Sawa? Kwa nini tumejifunza haya? Huu umalkia upo hata sasa. Kwa nini tunaongea sana juu ya vyakula, mavazi? Kwa sababu ndivyo vitu vinavyobadilisha mwili kwa haraka na nia za watu kwa haraka na kupotosha watu kwa haraka. Utandawazi ni sumu kubwa sana ikiwa mtu ameshindwa kutumia vyema. Lakini pia vishawishi hivi vyote vimeshaingia duniani na vimeanza kutenda kazi kwa spidi. Mwanzo mtu alikuwa anapigia picha ndani anaiacha kwenye simu. Ikafika mahali mtu anapiga picha ndani ya uchi kabisa anairusha mtandaoni. Leo imefika mahali sio tena kupiga picha uchi, ni kutoka nje uchi kabisa, anatembea uchi. Hapo tayari matamanio ya mwili wake yamekwisha kuwashwa na anatumika kwenda kuwasha matamanio ya miili ya watu wengine. Tayari nia ya kwake ndani ikwisha kugeuzwa, ilifanywa upya kuelekea kuzimu, na anaenda kutumika kuzifanya upya nia za watu zisifuate ufalme wa mbinguni, zielekee kuzimu. Badala ya kufanya upya kukomboa na kufuata ufalme wa mbinguni, wanafanya upya kuzivuta na kuzipeleka kuzimu. Sasa hii yote ni kazi ya mama wa makahaba, kwa sababu ni kazi ya mama wa makahaba ambaye huyo ndo anaitwa malkia wa anga, huyo ndo anaitwa malkia wa bahari, huyo ndo anaitwa malkia wa kuzimu. Unasikia kwamba nabii fulani amepata nguvu fulani za kichawi kutoka baharini, wanamuita mama yao, huyo yupo huko baharini, wanamuita mama yao, ni jini hilo, ni pepo linaishi huko baharini. Unasikia nyakati za mwisho manabii wa uongo watatenda maajabu na ishara kubwa, hata kuamuru moto kutoka juu mbinguni na kushuka duniani. Kuamuru moto kutoka angani na kushuka duniani. Umeyasikia hayo? Yote ni kazi za mama makahaba anayesimamisha ufalme wa giza angani, anayesimamisha ufalme wa giza baharini, anayesimamisha ufalme wa giza nchi kavu kupitia mizimu, ambayo sasa hiyo mizimu ndio inaamsha kabisa kabisa watu huko kwenye familia zetu, kulingana na zile madhabahu za ukoo zilizokuwa nyingine zimeambatanishwa na ulevi, nyingine zimeambatanishwa na uzinzi. Mtu anaenda kufanyiwa tambiko mahali ili ya kwamba ampate mtoto, anaenda kufanyiwa tambiko mahali na mzee, wanazini kwenye ile kaburi wakimuomba babu yao ili ya kwamba wapate mtoto, ili ya kwamba wapate mali. Na mwisho wa siku uzinzi unaambatana na ule ukoo, uzinzi unaambatana na ile familia. Anaenda kuomba wazee wa kwao mizimu hiyo ili ya kwamba afanikiwe. Anapewa sharti la kulala na mtoto wake, la kulala na mama mkwe wake, na baba mkwe wake, na mama yake, na baba yake, au na mtoto wake wa kiume au na mtoto wake wa kike. Mtu anapewa hilo sharti, anaenda kwenye kaburi la babu yake, anafanyiwa matambiko hapo, anafanyiwa madawa hapo, anazini na kama vile alivyoambiwa. Alafu mwisho wa siku ule uzinzi sasa, ile misingi michafu inakuwa imeingia ndani ya familia. Na inapoingia ndani ya familia, maana yake mpaka leo kama mtu hatajua hiyo siri, kama iliwahi kuwa kwenye ukoo wa kwao, kwenye familia ya kwao zamani, leo itakuwa inamtesa kwenye maisha ya kwake. Atajiona akizini na mkwe, akizini na mtoto wake, akizini na dada yake, akizini na kaka yake, akizini na ndugu yake, kwa namna hiyo, akizini na watu kwa namna hiyo. Wakati mwingine wengine wanazini kabisa na wanyama kwenye lile eneo, wanafanyiwa tambiko pale. Kwa hiyo leo unashangaa mtu anabaki kuota mandoto ya kuzini na wanyama. Unabaki kuona mtu akifika kwenye ndoa anatafakari habari ya ulawiti na ufiraji, sio tendo la ndoa kama inavyostahili, kwa sababu ipo asili ya kuzini na wanyama mle nyuma. Kwa mwisho wa siku ile laana inatembea mpaka leo, na usipojua vyanzo hivyo, misingi hiyo, ukabaki kudumu kwenye toba na rehema, kwa sababu unaitwa kwa ukoo ule na kabila ile na familia ile, ile cheni itakuwa inakufuata. Kwa hiyo inakubidi uombe leo wewe kana kwamba ni wewe uliyafanya hayo mambo, toba na rehema na kweli, ili ya kwamba Mungu akufungue kutoka kwenye vifungo vile. Ni vitu vya kujifunza ili ya kwamba tuelewe. Sasa leo unaona madhabahuni kanisa limeingiliwa. Mama wa makahaba ameleta makanisa ya kwake, ameleta mitume wa kwake, ameleta manabii wa kwake, ameleta watu wa kwake, wajumbe wa kwake hao, ili ya kwamba apate kuliteka kanisa. Na watu wamekimbilia kule, wamekataa makanisa yanayoonya kweli, wameamua kukimbilia kule ambapo huko sasa hapaonyi kweli. Makanisa yanayoitwa makanisa ya uhuru, yaani we nenda kwa uhuru wako ukaishi huko kwa uhuru wako, kwa mifumo ya namna hiyo. Kwa hiyo usije ukanihukumu bure, isipokuwa ni makanisa sasa yanayohusiana na uhuru, kwamba mtu anaenda kwa uhuru, haonywi dhambi. Anaambiwa usivae nguo chafu, usivae nguo za uharibifu, usivae vitu hivi, kueneza uharibifu, kugeuza nia za watu kumwelekea kuzimu. Akiambiwa hivyo anakimbia lile kanisa, anaenda kwenye kanisa analojisikia ambalo lina uhuru. Kwenye yale makanisa wanasema tunaenda kwa hekima ya Mungu, tusiwafukuze watu wa Mungu, wao wataishi wapi sasa? Lakini nikukumbushe kitu kimoja, Paulo aliongea neno fulani akawafundisha watu. Hilo neno linaweza likawa msaada kwako sana wewe mchungaji unayesema maneno hayo. Hilo neno linaweza kuwa kwako jema sana kwako wewe ambaye unatarajia kufungua kanisa, unaenda kwa hekima hiyo, kwamba usionye watu ili ya kwamba wakusanye wengi, lakini wengi hawaonyi dhambi. Mungu akutazami. Mwisho wa siku atasema sikujui wewe. Mwisho wa siku atasema sikufahamu. Mnafiki wewe, ondoka mbele zangu, kwa sababu ulitumika kusomba roho za watu na kuziingiza kuzimu na kuzisomba zikaenda kuzimu, wala hazikujua ufalme wa mbinguni. Anasema hivi katika kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza ule mlango wa 5, anasema Wakorinto wa kwanza ule mlango wa 5 mstari